Kumsikia Mungu. Tuko na somo ambalo tunaendelea nalo linasema kumsikia Mungu, ikiwa ni part 1T. Part 1T, part 1T. Kumsikia Mungu part 1T. So ni baadhi ya masomo ambayo ni nyeti, ambayo inaleta changamoto kwenye mwili wa Kristo. Watu wengi wanatafuta kumsikia Mungu kwenye manabii, wale wanaitwa waonaji na mbalimbali na mambo mbalimbali. Watu wengine wakiona magonjwa wanasema Mungu anazungumza. Ukiona hali fulani zinakuja kwenye maisha yao unasikia Mungu ananifundisha. Hapa Mungu ndiye anaongea. Lakini tunajifunza kutokea kwenye maandiko tuone hakika namna gani tunaweza kumsikia Mungu na Mungu akawa clear kwetu, ama sauti ya Mungu ikawa iko clear kwetu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So leo ni part 1T. Ningetamani tusomewe 1 Corinthians chapter 2 10 to 12. Tutaanza na pale, ni mahali tulisoma last Sunday. Tutarudi tu pale kuanzia pale ndio tupate flow. 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2. Wale mlikuwa Thursday kwenye maombi hapa mlifanya kazi nzuri. Baba amewabariki kabisa, kwa sababu kwa maombi yenu kuna mtu aliokolewa mahali. Kwa maombi yenu ilifanya kazi hiyo siku ya Thursday. So keep up, usikate tamaa. Baba akuzidishie neema ya kufanya hivyo, kupatikana katika eneo la maombi. Amen. So maombi yenu yalifanya kazi kubwa sana hiyo siku. 1 Corinthians chapter 2 10 to 12 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10.
Yes.
Sema, lakini Mungu ametufunulia sisi
Lakini Mungu ametufunulia sisi.
kwa Roho.
So Mungu ametufunulia sisi, manake ni waamini. Paul pamoja na wale ambao alikuwa na wao waliokuwa wameipokea Injili. So anasema ni sisi, anajijumlisha hata yeye pamoja, kwa sababu they share one thing, Roho Mtakatifu ndani yao. Amina. Glory to God. Wanashare utambulisho moja katika Kristo. So Bwana ametufunulia sisi katika Roho.
Roho.
Ehe.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Roho huchunguza yote, hata mafumbo. Unajua, unaelewa mafumbo ni kitu ambacho hakiko wazi. Mafumbo inatakiwa kuwekwa wazi. Haleluya. So kumbe Roho uchunguza mpaka mafumbo na kuyaweka wazi. Na huyo Roho anakaa wapi? Ndani yetu. Haleluya. Glory to God. Ehe.
Sema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Roho ya Bwana ya binadamu imetajwa. Hii ni roho ya kiumbe kipya, si ndio? Roho ya uzao mpya. Roho uliyoipokea wakati wa wokovu. Ehe.
Sema, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye
Mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
ila Roho wa Mungu. Mstari wa 12 sema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
So sisi hatukuipokea roho ya dunia, roho iliyokuwa kwa Adamu ile, roho ya kutokuamini. Sisi tumepokea roho wa kutoka kwa Bwana. Ehe.
sema bali Roho atokaye kwa Mungu, kusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Roho atokaye kwa Mungu. So kusudi tupate kujua tulioyakirimiwa na ambayo ni mafumbo kwa wengine, ni mafumbo kwa watu wasioamini.
Mungu.
Kwetu tunaoamini, kwetu si mafumbo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kufunua manake ni kuweka wazi. Kufunua kitu ni kukiweka wazi, ni kitu ambacho kimekuwepo aidha kwa muda, sasa kinawekwa wazi. Haleluya. So tuna Roho wa Mungu, ama tuseme kwamba kwa kuwa tuna Roho wa Mungu, ina maana kwamba mambo ya Mungu yako ndani yetu. Kwa kuwa tuna Roho wa Mungu ndani yetu, hii aya tulishasoma nafikiria, nimerudi tu hapo tuanzia kama flow. Kwa kuwa tuna Roho wa Mungu inamaanisha kwamba mambo ya usuo Mungu yanakaa wapi? Yanakaa ndani yetu. Glory to God. So tunaambiwa kwamba mambo ya Roho yanajulikana kwa Roho ama kwa jinsi ya Roho. Na huyo Roho anakaa wapi? Ndani yetu. So inamaanisha mambo ya Roho kwetu sio fumbo tena. Tuko pamoja? Mambo ya Roho kwetu si fumbo, yanajulikana kupitia nani? Roho wa Mungu. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. So mafumbo ya Mungu sio siri kwa mwamini, maana achunguzaye yale mafumbo yuko ndani ya mwamini. Yuko ndani ya mwamini. Ni mwamini tu kutokaa kwenye mkao wa kujifunza, lakini akijifunza atajua roho ya mwamini inajua kila kitu. So kwa mtu aliyeamini Injili kuna taarifa za Mungu ndani yake. Kwa mtu aliyeamini Injili kuna taarifa za Mungu ndani yake, na pia kuna taarifa zako, kwa sababu Biblia inasema kwamba nani roho wako anajua mambo yaliyo ndani yako. Roho wa uzao mpya anajua. So kuna taarifa zinakuja, taarifa kutoka kwa Mungu, na pia kuna taarifa ambazo zinatoka kwa roho wa uzao mpya. Glory to God. Roho wa Mungu na roho wa mwamini wako kimoja. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. So inamaanisha nyinyi mnaelewa, watu wawili wakishikana kama marafiki huwa wafichani siri, si ndio? Ukitaka kujua siri ya fulani, ukimwendea fulani atakutondolea. So inamaanisha kwa sababu roho wa Mungu achunguzaye mafumbo ameungana pamoja na roho wa uzao mpya, roho wa mwanadamu, inamaanisha kwamba siri za Mungu tunazijua. Roho yetu ya uzao mpya inajua siri za Mungu. So hatumo gizani, tuko katika nuru. Glory to God. Tuko nuruni. Mambo ya Mungu kwa mwamini sio fumbo, kwa sababu roho yule achunguzaye mafumbo anakaa ndani yake. Ni vibaya sana mwamini kutembea kwenye kiza, akitembea kwamba akisema kwamba ujue Mungu amejificha sirini, Mungu hataki kujulikana. Mungu siku zote alitaka kujulikana. Mioyo ya wanadamu kwa sababu ya hukumu, kwa sababu ya kutokuamini habari za Mungu, ilijificha kwa Mungu, lakini Mungu siku zote amekuwa akimtafuta mwanadamu. Haleluya. Ndio unaona Adamu anaenda kujificha na kuwekea matawi ili asionekane. Lakini Mungu alibaki kumtafuta mpaka kwenye alijificha. Sauti ya Mungu iko kote. Haleluya. Sauti ya Mungu iko kila mahali. Hakuna jambo utafanya Mungu akose kusema na wewe. Mungu husema na wewe. Shida ni kwamba haujui namna gani Mungu anasema. Glory to God. Mungu anasema na kila mtu. Hiyo namba 12 soma tena.
Mstari wa 12.
Yes.
Nasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
KJV inasemaje? Tafsiri ya KJV.
We have received not the spirit of the world.
Hatuja?
First Corinthians chapter 2 verse 12.
Yes.
Now we have received not the spirit of the world, but the spirit which is of God.
Yeah. Which
is of God.
Yes.
That we might know the things that are freely given to us of God.
So kwa nini tumepokea roho wa kutoka kwa Mungu? Ili tupate kujua tulio kirimiwa. Sasa unataka kuniambia Mungu amejificha? Mtu ambaye amekupa tactics zote za kumjua yeye, mtu ambaye amekupa njia yote ile ili kwamba ujue una nini ndani yako. Unajua waamini wengi leo hii hata hawajui kama wameokoka. Lakini uenda kanisani, ukimuuliza umeokoka, ndio. Una uhakika? Amenyamaza.
Mungu anajua.
Umeokoka? Yes. Mungu akija saa hii, saa hii, ile misemo ya kitambo, una uhakika utaenda mbinguni? Hapo nafikiria Mungu anajua. Mungu ndiye anajua nani ataenda na nani haendi. So kuna haja gani ya kuokoka basi? Kama Mungu ndiye anajua, si ndio? Kama tuachie Mungu ndiye anajua, inamaanisha hatuna haja kufanya nini? Ya kuhubiria watu injili waokoke. Maana tunapohubiria watu injili, tunawaambia kwamba wamesamehewa milele, Wamevushwa kutoka kwenye mauti, wameingizwa kwenye uzima wa milele. Na Mungu anakaa ndani yao na wao wanakaa ndani yake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hatukupokea roho ya dunia, bali itokayo kwa Mungu. So mambo ya Mungu yamewekwa wazi kwa waamini freely, bure. Mambo ya Mungu yamewekwa kwetu freely, bure. Yako freely. Mambo ya Mungu yamewekwa wazi kwa mwamini freely. Mambo ambayo Mungu amempa muamini katika roho ni free, freely. Amempa bure. Amekupa free, ni kwa neema yake. Hapo ndio neema inaingilia. Huwezi nunua kitu ambacho kinatoka kwa Bwana. Huwezi nunua vipawa. Huwezi nunua Roho Mtakatifu. Anakupa freely. Roho akija ndani yako anakuja na tunda la Roho. Anakuja na vipawa 9 ndani yako na umepokea free. Hallelujah. Glory to God. So huwezi fanyia nini? Huwezi fanyia kazi. Mambo ya Mungu tumepewa kama zawadi. Mambo ya Mungu tumepewa kama zawadi. Ni karama. Ni zawadi. Hatukustahili, lakini kwa neema yake akatupa roho wake. Akatupa roho wake. Romans chapter 8:32. Romans 8:32.
Warumi 8
32.
sura 32.
Yeah.
Sema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe,
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe,
bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
alimtoa kwa ajili yetu sisi zote.
atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Imagine. Hapa kutukirimia mambo yote pamoja naye. Si kazi, si mke, si mashamba, sio makali. Mambo yote hapa ni mambo ya usuo roho ama mambo ya roho. Kama hakumwachilia mwanawe akamtoa kwetu, atakosaje pia kutukirimia mambo ya roho? So kwa mambo ya roho ametukirimia pia. Glory to God. Ndio nikasema Yesu alijiempty akaja kukaa ndani yetu ili kwamba tu function kama Kristo hapa duniani. Glory to God. Hiyo wakati mwingine watu wanasema hivi, tutaenda mbinguni, ati mbinguni ni kule juu. Wakati mwingine unafaa ukae ukijua hivi, Yesu akisaliwa kwenye tumbo la Maria, alisaliwa wapi? Duniani, si ndio? Akaonekana. Alipokufa alikufa wapi? Aliposikwa alisikwa wapi? Alipofuka alifukia wapi? Na alipotoka kwenye ufufuo alienda wapi? Kwenye mioyo ya walioamini. Sasa ako wapi? Sasa kama unangojea hii dunia itaharibiwa leo, my friend, una kazi ya kufanya. Yaani visasi na visasi vitakuja. Hii dunia, Biblia inasema kwamba injili mpaka ihubiriwe kote kote. Dunia ijawe na utukufu wa Mungu. Kweli imejaa? Bado unakimbia wapi? Relax. Tuko hapa. Hatuna mbio. Mbio za kwenda wapi? Haleluya. Ati Mungu ataharibu hii dunia. Kwa nini? Dunia ina shida gani? Dunia ina makosa gani? Ukisema Mungu ataharibu hii dunia, wala ambao walikuwa wenye dhambi Mungu amewafia. So ameshalipa deni lao. Amekuja kuwakomboa. So dunia imekosa nini? Waliokuwa na makosa ndio Mungu amekuja kushughulikia. Hii miti ina kazi gani na wewe? Mashamba ina kazi gani? Ina dhambi, imetenda dhambi gani?
Ndio unang'ang'ana na kusema hii dunia itaharibiwa. Yaani unaenda kufanya uinjilisti ndio injili. Unafanya crusade ndio injili. Halijua hii dunia itaisha, ishi. Tuko hapa. Haleluya. Tukifa tunakufia wapi? Hapa mwilini. Hapa hapa. Na tunabaki hapa. Yesu yuko wapi? Hapa. Mbingu ilishatoka kwenye ilikuwa. Mbingu sasa imekuwa ni mbingu za Bwana duniani. Makao ya Mungu yako wapi? Unamtafutia Mungu aende kukaa wapi tena kwenye hewa mahali fulani? Sema siondoki sasa hivi. Sema kwa sauti siondoki. Sema siondoki. Na nikisema hivyo wewe usiseme. Nyamaza tu. Tukukuta kwenye jeneza, utatuelezea. Hatukuta kwa moja ndio umejikunja kule. Hata hakuna huzuni tutakuwa nayo. Tutakwambia umetuaibisha sana. Ulikuwa unakimbilia wapi? Haleluya. Matthew, tunafuruta miaka hapa. Tutaona visasi na visasi. Wacha niwaambie, sisi jiandae kumtumikia Mungu kwenye kisasi chako kwa bidii. Umalize, wakati utaondoka upishe wengine waendelee. Haleluya. Wacha kusema ujue hii dunia vile inaona itaisha pamoja na sisi. Mwingine alisema, mtumishi mahali fulani sitamnukuu, alisema kwamba yeye ana imani kwamba na anaamini kwamba rapture itafanyika wakati wake yeye bado yuko mwilini. Na anataka ajue kwamba anaenda kuondoka mwilini aache dunia hii. Siku zote watu hawachukuliwi kwenda mahali kutoka kwenye mwanzo. Haleluya. Glory to God. Mungu amekuja kwetu kukaa pamoja na sisi. Amefanya makao kwetu. Lakini wewe unang'ang'ana kwenye maombi, Mungu shida zimekuwa nyingi, niondoke sasa. Huendi mahali. Na mimi nakuombea ukae miaka mingi. Ukae miaka uone visasi. Uone wajukuu na haleluya. So mambo yote hapa ni mambo ya nini? Ya roho kwenye muktadha.
Yako hapo tu chini.
Yako hapo chini, tunaweza somewa kidogo.
Nani atakaye washtaki wateule wa Mungu?
Ngoja kwanza. Romans chapter 8:32. Soma alafu usonge chini kidogo.
Mstari wa 32 nasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote.
Yes. Yeah. So Yesu Kristo akitolewa ilikuwa ni kwa ajili ya kina nani?
Sisi sote.
Juu ya miti. Miti ilikuwa imekosa. Ardhi ilikuwa imekosa nini? Ni kwa ajili yetu sisi. By the way, kama hii dunia inaharibika kukosa mimea na nini na nini, shida ni nani? Sisi. Sisi ndio tunaharibu. Si hii haina shida, sisi ndio kuna shida. Alafu
Nasema atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
yes.
Mstari wa 33. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Ni nani atakayewashitaki wateule wa Bwana? Hebu nikuulize, hii inaweza kanushika? Hii ni kitu ambacho ni uhakika. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Ni nani aliyetuhesabia haki?
Mungu.
Hatujajihesabia haki. Mungu ndiye aliyetuhesabia haki.
Nasema ni nani atakayehukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Na?
Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu.
Yaani hakukufa tu, akafufuka katika wafu. Glory to God.
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Mkono wa kuume wa Mungu ni ndani ya believers. Ameketishwa ndani ya believers, waaminio. So yuko duniani. Yesu yuko kwenye anga. Hatatokea kwenye anga. Kama atatokea kweli, basi ni ndani yetu. Tutatokea pamoja na yeye.
Amen.
Tukifua mwili wa kuharibika na kufaa kutokuharibika. Tukifanana na yeye, tukichukua mwili wa utukufu.
Sema tena ndiye anayetuombea.
Tena ndiye anayefanya nini? Kutuombea. Maana yake kwamba ameketi ndani yetu. Kwa kuketi ndani yetu ni sawa na kuwa anatuombea. Haleluya.
Mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nani atakayetutenga na nini?
Upendo wa Kristo.
Upendo gani?
Wokovu tuliopokea, kwa hakuna kitu kuingilia mbele ili kwamba yani ati mtu anakuja anasema unajua unaweza poteza wokovu. Wewe ndio unaweza. Pendo la Mungu. Kwa maana jinsi akamtoa mwanawe. Haleluya. Tumepokea pendo la Bwana na hakuna chochote cha kututenga na huo pendo. Once tumekaa ndani yake ni milele.
Je, ni dhiki?
Dhiki haiwezi. Yaani furugu zote, mambo yote hayawezi kututoa ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen. Au shida, au adha, au njaa, au uchi, au hatari, au upanga.
Shida haiwezi. Hata haiwezi. Njaa haiwezi. Uji haiwezi. Hatari haiwezi. Upanga hauwezi.
Hayo ndio baadhi ya mambo tuliyokirimiwa.
Yeah. Tuko ndani ya Kristo milele. Glory to God. Glory to God. So kwenye muktadha anasema tumehesabiwa haki. Tumehesabiwa haki. Tumetukuzwa pamoja na Kristo. Haleluya. Halipo Kristo hapo ndipo na sisi tupo. Tumeketi alipo Kristo. Tumeketi pale. Chochote ambacho Mungu anatoa kwa mwamini ni free. Tulipokea roho kwa imani, si kwa matendo, si kwa kufanyia kazi, kwa imani, si kazi wala matendo. Wagalatia 3:1. Roho tuliyopokea si kwa sababu ya matendo mema tuliyokuwa nayo. Tulipokea roho kwa imani. Tuliamini kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, na leo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Glory to God.
Hallelujah.
Wagalatia 3:1.
Wagalatia 3 mstari wa kwanza.
Yeah.
Sema, enyi Wagalatia msio na akili.
Enyi Wagalatia msio Enyi Wagalatia msio na akili. Kwa nini wanaitwa wasio na akili?
Ni nani aliyewaroga?
Ni nani aliyewaroga?
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu,
Yaani anawaambia Yesu aliwekwa wazi mbele ya macho yenu.
ya kuwa amesulubiwa.
Ya kuwa amesulubiwa. Yaani hiyo ni injili Bwana. Amesulubiwa.
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria?
Yaani anamaanisha kuna matendo mema mliyafanya ili Mungu akaona kwa sababu ya kujitahidi kwenye matendo mema akawapa Roho. Ilikuwa ni kwa matendo wewe?
Au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Mlipokea Roho kwa kusikia
Kutokana na imani.
kunakotokana na imani.
Mstari wa 3. Nasema, je, mmekuwa wajinga namna hii?
Yaani leo hii ukiambia kanisa mmekuwa wajinga namna hii, wameondoka kanisani. Utakuwa umefuruka. Pastor leo ametuita wajinga. Hapo leo usikai. Baka ataniambia ujinga wangu uko wapi? Paulo anawaambia hebu soma tena hapo.
Sema, je, mmekuwa wajinga namna hii?
Hebu nikuulize, wewe ni lini umekuwa mjinga? Kuna wakati hata wewe unakuwa mjinga kwa namna hii. Kuna wakati inafika mahali unaanza kujiona kwamba kwenye matendo yako unafaulu kulinda wokovu. Wewe si linda kile Mungu amegharamikia. Yeye amekupa. Unajua watu wanafikiria hivi, Mungu alikukomboa kutoka kwenye dhambi, akakuleta mahali fulani, akaondoka kwambia sasa kwenye imepaki pambana na safari. No. Alikutoa kwenye dhambi, akakuingisha kwenye nuru, na bado yeye ndiye mlinzi, ndiye anayekulinda. Tulijifunza kuilima na kutu. Mfano mzuri ni nani? Yesu. Yesu amekuja kufanya kila ambacho Adamu alifeli kuilima na kuitunza nchi Edeni. Ndio sababu alipokuja katika mwili tunaona matendo ya Yesu. Alikaa mpaka na Yuda ambaye Yesu kabisa akajua Yuda atamsaliti, lakini alivumilia pamoja na Yuda. Alivumilia na kisasi cha Mafarisayo. Akafanya kwenye mwili ili iwe picha kwetu ya utumishi. Na alipokufa tena akafufuka, akarudi kwao, akakaa nao. Na mwishowe akasema niko nanyi mpaka mwisho Wa tayari, haondoki. Alitukomboa na bado yuko na sisi kutulinda, kutuongoza, ku make sure tuko salama siku zote. Hallelujah. Glory to God. Yaani mmekuwa wajinga namna hii. Ehe.
Sema baada ya kuanza.